Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tutakumbushana kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kuhusiana na swala ambalo baadhi ya watu wanalifanya na yawezekana wakalifanya kuto kuelewa sheria inasemaje. Swala lenyewe ndugu zangu katika imani ni as-salati bihadrati at-ta'am au as-salati wa huwa yudafi'u al-akhbathan. Ni katika mambo ambayo sheria imepiga vita na sheria imekataza Muislam kuswali hali ya kuwa chakula kipo tayari. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba Mama Aisha anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul la salata bihadrati ta'am wala wa huwa yudafi'u al-akhbathan, muttafaqun alayhi. La salata, hakuna swala, mtu asiswali hali ya kuwa bihadrati ta'am, hali ya kuwa chakula kipo tayari, chakula kimeandaliwa. Kama ni ugali watu wamemaliza kusonga, kama ni chakula cha aina nyingine watu wapo wanapakua, na muda wa swala umefika, watu wanakimu swala, kad qamati swala, kad qamati swala, na wewe una njaa, usendi kuswali, anza kula. Kwa sababu gani? Ukikaa chini mwenyewe ukifikiria, unaona ya kwamba ni kweli. Ukienda kuswali kule, fikra zako zitakuwa kule. Wapi? Kwenye chakula, hasa ukiwa una njaa na umefika msikitini, alafu imam akasoma sura ndefu kidogo, ndio hasira zinazidi ndani ya swala, unamchukia imam na njaa inauma, imam sura ndefu, kutoka kwenye swala unashindwa, unaswali hali ya kuwa unachukia, unakunja uso ndani ya swala. Kwa nini? Hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amekupa kibali, la swalata bihadrati ta'am, usiswali hali ya kuwa chakula kipo tayari, wakupakulie kula, ukimaliza kula umeshiba, nenda ukaswali. Utaswali hali ya kuwa umetulizana, hauna matatizo. Na katika hiki kipengele ni yule mtu ambaye akenda kuswali fikra zake zitakuwa kwenye chakula. Lakini kuna baadhi ya watu chakula kimeandaliwa, labda wanapakua wanaweka kwenye hotpoti, na muda wa swala umefika, ana uwezo wa kwenda msikitini kuswali, lakini hawazi masala ya msosi huku. Huyo hana matatizo, huyo anaruhusiwa kwenda kuswali. Pale atapomaliza kuswali, muda wote atarejea nyumbani, atakula. Lakini ukijua ya kwamba una njaa na njaa ulionayo, chakula kipo tayari, ukienda kuswali fikra zitakuwa kwenye chakula, usendi kuswali. Vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba ala wa huwa yudafiuhu al-akhbathan, pia mtu asendi kuswali hali ya kuwa anasumbuliwa na haja kubwa au haja ndogo. Unatawadha lakini unahisi mkojo, unahisi kabisa. Sasa mtu mwingine anakuambia, acha niwahi swala, nikimaliza swala ndio nitaenda chooni, nitaenda uani. Mtu anaenda, imamu anasoma amma tasaaluna ni naba'il azim, wala haikatikishi mpaka mwisho, ya laitani kuntu turaba, ndio mkojo unazidi. Akimaliza amma rakaa ya kwanza, rakaa ya pili anasoma wanaziati. Unaona mtu tu akitoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ameshakimbia, ndio wa kwanza kutoka msikitini. Nini anawai chooni? Kwa nini unajipa tabu?
Au mtu anaswali hali ya kuwa amebanwa na haja kubwa. Unaona mara miguu inatikisika, mara anafanya nini, mara wakati wa kwenda rukuu yeye ndio anakuwa ni wa mwisho kwenda rukuu, wakati wa kuinuka sami Allahu liman hamida anakuwa ni wa mwisho, wakati wa kwenda sijida, yani kila kipengele anakuwa ni wa mwisho wa mwisho, anaenda taratibu. Haifai. Sheria inakuruhusu ndugu Muislam, ili uswali kwa utulivu, chakula kipo tayari, kula. Ikiwa unaona fikra zako hazitowaza chakula, nenda ukaswali. Vile vile unahisi haja ndogo au haja kubwa, nenda kwanza uwani. Ukimaliza haja yako tawadha, ingia ndani ya swala. Ikiwa huna matatizo hata kidogo, swala yako itakuwa nzuri. Lakini kinyume chake, ndugu yangu Muislam, utaswali kwa matatizo na swala yako itakuwa na mapungufu na utakuwa umekwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo nakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, jitahadhari kuhusiana na hii hadithi. Usiende ukaswali una njaa, kula, na vile vile usiende ukaswali hali ya kuwa umebanwa na haja kubwa au haja ndogo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufundishe dini yetu, na Allah atuelekeze katika mambo ya dini, na Allah subhanahu wa ta'ala tupe nyoyo za kufuata maamrisho na maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.